Filamu inaanza mnamo mwaka 1940, kipindi cha vita kuu ya pili ya dunia, na tunaanzia katika nchi ya Italy, hususan katika mji huu wa Sicily. Hapa tunakutana na kijana mwenye umri wa miaka 12 akiendesha baskeli, na katika mji huu huyu kijana alijulikana kwa jina la Renato. Renato bwana alikuwa anaelekea sehemu moja ambapo alikuwa anasubiriwa na rafiki zake ambao wao bwana kila siku kabla ya kuelekea shuleni hujitega sehemu moja pembezoni mwa ufuko wa bahari na kumsubiri mrembo mmoja ajulikanaye kwa jina la Malena, mrembo ambaye alikuwa anatikisa sana wanaume wa mji huu wa Sicily, na kila sehemu ambapo alikuwa anapita mrembo huyu, basi kila mwanaume haijalishi akiwa anaongozana na mkewe au la, ni lazima atageuka kumshangaa mrembo Malena. Hivyo Renato pamoja na rafiki zake, wao kazi yao ilikuwa ndio hiyo, kumfuatilia mrembo huyu kuanzia anapoianza safari yake kutoka nyumbani mpaka mwisho wa safari yake. Na katika vijana wote ambao alikuwa anamfuata Malena kuweza kumwangalia, Renato alitokea kudata zaidi kuliko watu wote, kwani kila muda ambao alikuwa amekaa taswira ya mrembo Malena ilikuwa inamuijia kichwani mwake. Ikafikia steji mpaka hata usiku wa manane akawa anakosa usingizi. Renato kwa kuwa alikuwa anajua ni mahala gani ambapo bibie Malena alikuwa anaishi, hivyo hapa akaanza harakati za kwenda kupiga chabo kwenye dirisha la bibie Malena. Usiku wa leo Renato alimkuta Malena akiwa amevalia night dress nyepesi, sauti ya redio ikiendelea kutoa taarifa za habari kutoka kwenye uwanja wa kivita, lakini nyuso ya bibie Malena ilikuwa inaonekana yenye huzuni sana kutokana na kumisi huba la mumewe Nino Scodia ambaye amekwenda kulitumikia taifa lake la nchi ya Italy kwenye vita kuu ya pili ya dunia na kumwacha bibie Malena akiwa peke yake mwenye huzuni wakati wote. Na japokuwa alikuwa anapata attention kutoka kwa wanaume mbalimbali katika mji huu wa Sicily, lakini bibie Malena alikuwa bado ana upendo mkubwa moyoni mwake juu ya mumewe Nino Scodia. Renato leo hii katika kuangalia aliona picha ya mumewe Malena, hivyo asubuhi pindi palipopambazuka alielekea saluni na kunyoa kama jinsi mumewe Malena alivyokuwa amenyoa ili aweze kwenda kwa bibie Malena kujaribu bahati yake. Lakini nyakati za usiku kama kawaida yake, Renato alikuwa anaelekea kwenye dirisha la bibie Malena na kupiga chabo. Leo hii usiku wa manane alimkuta bibie Malena akicheza mziki laini huku akiwa amekumbatia picha ya mumewe Nino Scodia. Na asubuhi pindi palipokucha, Renato alielekea mpaka katika duka moja la CD mjini hapa Sicily na kununua aina ya music ambayo bibie Malena alikuwa anacheza nyakati zile za usiku. Na lengo la Renato kununua aina hii ya music ilikuwa sio kwenda kusikiliza, kwani baada ya kufika nyumbani alitumia vibe ya ule music kufanya masturbation huku akivutia taswira ya bibie Malena. Ebana, leo taarifa zinafika Sicily ya kwamba Lieutenant Nino Scodia ambaye ni mume wa Malena amepoteza maisha kwenye uwanja wa vita na kumwacha bibie Malena kwenye huzuni. Lakini Renato alipopata hizi taarifa, Renato alielekea mpaka kwenye nyumba ambayo anapatikana bibie Malena na kumkuta amelala akiwa hajielewi, analia kwa huzuni. Ndipo akaweza kumbusu na kumpa maneno ya kumtia moyo, na bibie Malena kwa kuwa alikuwa na huzuni, maneno yale yalimfanya kumkumbatia kijana wetu Renato, na hii kwake ikawa kama vile kipofu kaona mwezi. Lakini kwa wanawake wa mji huu wa Sicily ni kama walifurahi kutokana na tukio ambalo alikuwa amelipata bibie Malena na kusema kwamba tuone sasa atafanya nini, sababu mtu ambaye alikuwa anampenda na kumtegemea ameweza kupoteza maisha, na kwa kuwa alikuwa anamuonea wivu kutokana na uzuri wake, hivyo kupitia tukio hili wakaweza kumtenga na kumwacha akiwa peke yake. Lakini Malena pasipo kutambua ya kwamba hayuko peke yake, kwani muda wote yupo na kampani ya mtaalamu wetu Renato pasipo yeye kujua. Renato bwana aliendelea kuwa na ukaribu na bibie Malena kwa silisili, na Renato alinogewa kuweza kumchungulia bibie Malena. Akaona kwamba haitoshi kumpiga chabo tu nyakati za usiku, bali sasa akaanza kumpiga chabo nyakati za mchana. Na leo hii kipindi ambacho bibie Malena alikuwa amefua nguo zake na kuzianika, Renato aliweza kuchukua nguo ya ndani ya bibie Malena na kwenda nayo nyumbani na kwenda kuitumia kutafuta vibe la kupiga mkono. Malena alikuwa na baba yake ambaye alikuwa ni profesa mwenye matatizo ya kusikia vizuri, ambaye alikuwa anakwenda kumsaidia kazi za nyumbani ndogo ndogo. Lakini leo hii kipindi ambacho profesa yuko shuleni akiendelea na majukumu yake, barua iliweza kumfikia mikononi mwake yenye shutuma za mwanaye Malena ya kwamba mwanaye Malena analala na kila mwanaume kwenye mji huu wa Sicily, kitu ambacho kinapelekea watu kuweza kumdhalau profesa. Profesa aliondoka kwa hasira, lakini pia uhusiano baina yake pamoja na Malena ukawa umeishia pale. Vita ya dunia ikazidi kupamba moto, na leo hii Bomu likapigwa kwenye mji wa Sicily na kupelekea nyumba kadhaa kuweza kulipuliwa, na moja kati ya wahanga wa bomu hili alikuwepo profesa ambaye ni baba wa Malena. Hivyo Malena akawa tena hana mtu wa kuweza kumsaidia na fedha alizokuwa nazo zikawa zimemuishia, akabaki anaishi kwenye umaskini. Lakini leo hii anafikishwa mahakamani na mke wa daktari mmoja wa meno kwenye mji huu wa Sicily kwa shutuma ya kudaiwa ya kwamba amelala na mumewe. Lakini kwa kuwa kulikuwa hakuna ushahidi wa kutosha, hivyo bibie Malena aliweza kushinda hii kesi. Lakini umaskini ambao aliokuwa nao bibie Malena ulimpelekea kuingia kwenye biashara ya kuanza kuuza mwili wake ili aweze kujipatia kipato cha kuendesha maisha yake, na hii akawa ametimiza usemi wa wale wanawake kwenye mji huu wa Sicily waliokuwa wanamsemea kila siku ya kwamba yeye ni mwanamke anayejiuza kwa kila mwanaume kwenye mji huu wa Sicily. Lakini haya yote kipindi ambacho anaendelea, mtaalamu wetu Renato alikuwa anashuhudia, na Malena kuweza kuishia tu kujiuza kwa watu wa Sicily, bali pia aliweza kujiuza kwa wanajeshi wa Kijerumani kipindi ambacho alifika kwenye mji huu wa Sicily. Na leo hii kipindi ambacho Renato alikuwepo kwenye duka moja, watu wakaanza kuongea kwamba hakika huyu binti hana aibu, kwani ameona watu wa Sicily hawamtoshi, ameamua kuanza kulala na Wajerumani. Kipindi ambacho maneno yale yanaendelea kuongelewa, bibie Malena alionekana akipita na Wajerumani wawili wa kiume, na tukio hili Renato alivyolishuhudia alizimia pale pale. Mama Renato alimchukua na kumpeleka kanisani akizani ya kwamba mtoto wake ameingiwa na pepo mchafu. Lakini baba kwa kuwa alikuwa anatambua ni kipi kinachomsumbua mwanae huyu wa kiume, baada ya mabishano baina yake pamoja na mkewe, alimchukua Renato na kumpeleka kwenye nyumba moja makahaba mjini hapa Sicily. Na hapa Renato alifanikiwa kulala na kahaba mmoja, lakini pindi ambapo anafanya tendo lile alikuwa anavuta taswira kama vile yuko na mrembo Malena. Lakini leo hii wananchi wa Sicily walipokea taarifa za furaha ya kwamba vita imeweza kumalizika. Furaha hizi kila mwananchi alizishangilia kinamna yake, lakini kwa wanawake wa mji huu wa Sicily, wao walikwenda kumtoa bibie Malena na kumpiga mbele za watu huku akimvua nguo zake. Kipindi ambacho tukio hili linatokea, mtaalamu wetu Renato alikuwa anashuhudia, lakini kwa kuwa alikuwa hana la kufanya, yeye alibaki tu akisikitika. Malena hakika aibu hii hakuweza kuivumilia, kwani baada ya hili tukio aliamua kuondoka mji huu wa Sicily na kuelekea Messina, na hakuna mtu aliyeweza kumuona bibie Malena kipindi ambacho anaondoka isipokuwa Renato ambaye alimshuhudia kipindi ambacho anapanda treni. Lakini siku chache baada ya kuweza kupita, leo hii watu wa mji huu wanashangaa baada ya kuweza kumuona Nino Scordia akiwasili katika mji huu, huku mkono wake mmoja ukiwa umebaki kwenye uwanja wa vita. Baada ya kufika kwenye nyumba ambayo alikuwa anaishi yeye pamoja na mke wake, alishangaa kukuta sehemu hii kwa sasa inamilikiwa na wakimbizi. Renato akaanza kazi ya kumtafuta mke wake Malena, lakini kila ambapo alipokuwa anamuuliza mwananchi wa sehemu hii alikuwa anamwambia kwamba mkeo alikuwa na tabia chafu za umalaya, hivyo tunatambua kwa sasa atakuwa ametoroshwa na mwanaume mwingine na tunaamini atakuwa amefichwa sehemu wa kila bata. Haya maneno hayakumfanya Nino Scordia kushindwa kumtafuta mke wake, na Renato alivyoona mahangaiko ya Nino Scordia ya kumtafuta mke wake Malena, aliamua kuandika barua ya siri na kwenda kuitupia dirishani kwake, barua ambayo ilikuwa na maelekezo ni sehemu gani ambapo atampata bibie Malena, lakini pia ya kumtoa wasiwasi ya kumwambia ya kwamba amini na kuambia mke wako alikuwa sio malaya, bali alikuwa ni mwaminifu sana kwako. Hata kipindi ambacho alichojua umefariki, yeye aliendelea kukupenda na kutunza penzi lako. Hakuna mtu anayempenda zaidi yako, na ninakusihi usisikilize maneno ya wananchi wa sehemu hii, kwani wao kazi yao ni kuangalia tu ubaya wa mtu pasipo kujua mema yake. Haya yote Renato aliyatambua, sababu muda wote alikuwa anampiga chabo bibie Malena. Baada ya kupata yale maelekezo, Nino Scordia alifunga safari kuelekea Messina kwenda kumchukua mke wake Malena. Baada ya mwaka mmoja kuweza kupita, bwana Nino Scordia anarudi kwenye mji huu wa Sicily akiwa ameongozana na mke wake Malena, na kama kawaida ya wananchi wa sehemu hii kuweza kushangaa urembo na uzuri aliyokuwa nao bibie Malena uliendelea, wakiwa wanajiuliza maswali juu ya yale yote aliyojili kwenye maisha yake. Malena amepata wapi ujasiri wa kuweza kurudi tena kwenye mji huu wa Sicily? Na miongoni mwa wananchi ambao walikuwa wanashangaa kurudi kwa bibie Malena alikuwepo mtaalamu wetu Renato, lakini kwa wakati huu alikuwa na yeye anamiliki girlfriend. Kwenye sini ya mwisho picha yetu tunaimaliza tukiwa tuna maswali hivi: tangia ambapo mtaalamu wetu Renato alivyoanza kumfuatilia Malena, hakuwahi kumuona hata siku moja, au hakuwahi kusensi hata siku moja Ya kwamba kijana Renato anampenda. Director hakuamua kutoa haya majibu, hivyo hata mimi sina mengi ya kuongea, lakini kama umependa video hii usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili uwe mwanafamilia uweze kupata burudani tamutamu za filamu kila siku.